Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Sawa TV. Bana, baada ya muda mrefu sana watu kujiuliza kulikoni na vitu ambavyo wanaviona. Bana, kweli ni kwamba Alaska King of the Dance hapa nyumbani amefika. Leo kwa perform live hapo kwenye sherehe, basi nikaona sio vyema kumwachia, labda nimshike tuweze kuongea naye kuhusiana na safari yake nzima, pia na changamoto za kazi mpaka kufika hapa nyumbani. Ungana nami J4G mwanzo mwisho ili uweze kufahamu mengi zaidi kutokea Sadi TV. Mambo vipi?
Shwari mzee.
Tuambie, pole na safari.
Shukrani sana.
Tuambie, tuliona clip nyingi za tamba mtandaoni, Alaska anacheza stejini. Tuambie issue nzima ni kaje mpaka ukafika kule mwanangu? Hela ndefu.
Ni hela imegharamika, ila sema tu ndio hivyo, na kwa kujipanga pia umenifanya nifike vizuri na kazi iende vizuri. Yes.
Mawasiliano ya huku kupata contact ya yule dada ilikuwaje mpaka ukafika kule?
Unajua tu kipindi nipo hapa nilikuwa na posti baadhi sana ya sijui niseme
Video fulani.
video fulani kama na hivyo, pia nikawa na posti DM zake. Yani kizani baadhi ya watu walikuwa wanaviona lakini walikuwa wanapuuza kwa kusema kwamba labda tunajua tena zikawa ni mbwembwe tu ikaishia kuwa hapo hapo. Lakini mambo yalikuwa yapo serious na mpaka nilivyoenda kule mapokezi yalikuwa ni mazuri na kazi ikakuwa ni nzuri pia.
Bana, haya bana, tusiende mbali zaidi kuchunguza mfuko ulikuwaje. Tuambie performance ya nje na hapa nyumbani, utofauti umeonea wapi?
Tofauti upo sana sana. Nyumbani hapa madansa wapo na wanaheshimika, ila sio sana kivile. Lakini huko jirani madansa kwanza wana heshima zao, pia wana brand. Yaani kusema kuna ile nafasi sana wanaipewa wenyewe. Mpaka unajikuta kwamba na mimi kweli ni dansa hapa nafanya kazi na heshima yangu inaonekana na umuhimu wangu upo sehemu fulani.
Tuambie, kati ya kufanya kazi hapa nyumbani na kule mkoani ulipokuwepo, unaona bora uende wapi? Kwa sababu kote mashabiki wanakumisi. Hapa mashabiki ulivyoondoka walikumisi sana, ulivyokwenda mkoani kule mashabiki wakumisi sana. Tuambie ni wapi ambao unaona utaridhisha mashabiki? Ni pande ipi? Utabaki huko au unakwenda mkoani?
Popote kambi tunaishi ndugu zangu. Kwa hiyo naweza nikakuwa nafanya hapa na huko, lakini before kwa sasa hivi kwanza nitegemee kazi zangu kuwepo na yani nitakuwa zinatoka huko huko yani mkoani. Sema hapa nimekuja kwa ajili tu ya shughuli fulani afu nimalizie tena nirudi.
Mkoani. Ulikuja kwa sababu ya finali au kuna vingine viko chini ya kapeti?
Shughuli nikizani tariki 3 kuna shughuli tunaiandaa ambayo itakuja kuhusisha wasanii wote ambao kwa hapa.
Ni ngoma au ni show fulani hivi?
Ni show fulani ambayo tunaiandaa.
Kwa hiyo nao ni show ya mkwanja mrefu mpaka ukaamua kutoka mkoani kufuga hadi hapa nyumbani.
Hamna, niseme kwamba kuna lebo fulani ambayo nakuja kuikuza, nakuja kuizindua hapa nyumbani. Yeah.
Haya bana. Tarajia nini kwa mashabiki wako ambao walikumisi sana?
Mambo mazuri kama mlivyoona leo, japokuwa muda ndio hivyo umebana, ila nitarajia sana kuwafurahisha kwa mengi sana pale kwa performance ya leo. Kwa before tukutane tu next time, kutakuwa na performance nyingi ambazo tutazifanya na naamini mtazidi kuenjoy.
Changamoto ambazo uliona mjini zilikuwa ni zipi zaidi?
Changamoto zipo kwa kutokuelewa mazingira, tunajua tena. Tumepigia simu na wasanii wakubwa. Kishaona kina Chino na Mani. Tuacha kina Chino Mani, walikuwa madansa wengi mpaka Mzee Obo nini. Wao watu fulani sehemu yao ijuu, hawaelewi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo nilijaribu kukutana nazo, ila sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu mazingira kidogo nayaelewa.
Lakini umekutana na Chino.
Ndio tulifanya naye.
Ukafanya kazi, ngoma video moja ishatoka au bado?
Kuna baadhi ya challenge tulifanya naye.
Lakini video hamjafanya, hamjashiriki kwenye muziki mmoja.
Bado kabisa.
Lakini tutarajie muziki unaokuja pale utafanya naye.
Hii hakika.
Eh bana, hongera zako.
Asante sana.
Tuambie, baada ya kuzimiwa muziki hapa ulijisikiaje hapa nyumbani?
Niseme ni kawaida kwa sababu so mara ya kwanza mimi kuzimia muziki hapa nyumbani kwa sababu tumeshazoea. Nyumbani waga utaratibu ni mzuri, lakini kupangilia mambo ndio vigumu sana.
Haya bana, acha nikuache, tarudi baadaye na kwenda mkono wangu wa kulia kwanza. Hapo vipi?
Safi.
Bwana, mara ya kwanza kupanda ndinga ile basi ukakwenda town, ulijisikiaje?
Faraja sana.
Utaweza kuambia nini wenzako baadaye ambao wanakuandikia miaka yote hapa hawatoki?
Hamna, wazidi kupambana tu. Ukipambana mafanikio yanajionyesha yenyewe kabisa.
Bana, wewe umekutana na Chino meza kwa meza, uso kwa uso, challenge nyingi sana, na mnatarajia ngoma inayokuja mbele, Mungu akisaidia mtakuwemo ndani. Wewe kama wewe, kitu gani ambacho unaweza kuambia wenzako hapa nyumbani?
Wenzangu, ni hivyo hivyo tu, tuzidi kupambana alafu tuelekeze vitu vyetu kwenye mtandao zaidi.
Maeksi.
Ex, achana nao, vitu tushachana navyo hivyo ma ex.
Tuambie ni faida gani ambayo ulipata baada ya kutoka hapa nyumbani ukaenda mjini?
Faida. Faida ni nyingi sana. Sema kule tulienda tukatangazisha kazi yetu na watu wakatuelewa kabisa. Mule kwa watu kutuelewa kama huku kama kawaida, hiyo ilikuwa faida kwangu. Tuseme ilinipa mtisho sana.
Tofauti na hiyo hawajakupatia mazawadi vile mapesa vinini vya kuleta nyumbani?
Mazawadi ya vikosi, nilileta mazawadi nyingi sana.
Hapa nyumbani tutarajie nini ambacho tutakuja, kwa sababu waliwamisi sana mashabiki na muda mrefu mmepotea.
Watarajie vitu vikubwa, tumewaletea vitu vikubwa vikubwa kama unavyoona tu hapo.
Tutarajie vitu vikubwa kutoka kwa nani pale?
Kwa Milky Piano ama unanipenda unaniita Afande Milky.
Milky Piano. Bwana, tuambie wewe kama wewe, wakija kuambia kuwa familia kukataza usifanye kazi kama na hii tena, unaweza kujisikiaje?
Hamna, siwezi nikakubaliana nao.
Kwa nini unaweza kukubaliana na familia na kati familia ndio wanakuambia ndio nguzo maisha hapa?
Hamna, kipaji cha mtu waga ndo kinaongoza mtu. Aweza akanipangia hichi na mimi kipaji changu kinaniongoza niende kwa huko.
Basi neno moja kwa mashabiki wako ambao wanapenda kufuatilia hapa nyumbani na ambao umeacha huko mkoani.
Na neno moja tu, wazidi kutufuatilia na kutusapoti pia. Tunawapenda na tuzidi kupendana na tuzidi kufuatiliana mitandao yetu ya kijamii. Tupo TikTok, tupo Instagram, mitandao yote kabisa.
Asante sana. Tunakwenda kumalizia kwa Afande Piano. Tuambie neno moja kwa mashabiki wako kwa sababu walikumisi sana hapa home na ambao umeacha mkoani. Nini ambao utakayohaga kwa siku ya leo?
Ya mi neno moja kwa mashabiki zangu, mimi nawakubali alafu nawapenda kwa sababu mpaka sasa hivi naendelea kunisupport. Niseme ni nguvu tosha kabisa mlionyesha mimi kufika mkoani kule, hamkuniangusha. Nilienda mkoani na followers wadogo sana Instagram, lakini nimerudi ni wengi sana na imani sana ninyi ndugu zangu mnazidi kunisupport. Kwa before tuendelee na moyo huu kabisa, nguvu yenu ndio inasababisha
Ulisema Instagram hapo hapo. Vipi YouTube yako?
YouTube yangu ndiyo na yenyewe inazidi kupaa. Inazidi kupaa.
Hakuna copyright pale kwa zile ngoma ambazo uliposti za pale stejini?
Pale stejini baadhi ya moja zipo ila so kivile. Yeah.
Haya bana. Na mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, tumeshaongea na Alaska na kundi yake nzima, wanakuambia kuwa wamekuja kwa kishindo, na kikubwa zaidi tu fanya kile ambacho unachokifahamu, jitume kwa bidii, utafika mbali. Walikuwa watarajii kama watafika mbali, na leo anakuambia kuwa wanasubiri simu kutoka kwa Chino Wanaman waweze kupiga ngoma kwa pamoja. Wewe naye vipi? Unasubiri nini? Mimi nasubiri zangu simu kutoka Mamtoni ili na mimi niende nikapige kazi. Wewe vipi? Asante bana. Niite Jeff Oji kijana mahiri Tanzania, tukutane muda mwingine. Bienze Camera akiwepo Director M. Ciao.
Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.